Wewe utaharibu hoteli, unataka kufanya nini? Shida yako ni gani?
Na twende unisaidie.
Wewe shida yako ni gani? Utakatwa na mabati.
Twende unisaidie.
Wewe kaa.
Nisaidie Serengenge. Nisaidie kupiga bibi. Nisaidie kupiga bibi. Bibi.
Huyu ni bibi hapa kujarasa hivi.
Hapana, amenifukuza.
Hujapigwa lakini
Amenifukuza ati nanuka pombe. Amesema
ndugu yangu siria. Sasa unataka nikusaidie namna gani?
twende unisaidie.
Wewe na hii ni nini?
Ndio. Ni maji.
Hii ni nini wewe?
Maji.
Ni maji. Hapana wewe.
Hii si maji. Ni pombe. Ni pombe.
Sasa
Ni pombe. Wacha nikunywe hii alafu niwache pombe kutoka leo nikashamaliza hii.
mtoto.
Ndio unisaidie. Serengenge. Nisaidie mahali ya kulala hapa. Hii ni 6 by 6 kwangu imetosha 6 by 6.
Haki watu wako na sita.
Kwa msichana bibi hawezi nikubalia nikae kwake.
Sasa wacha. Niliambia Sleepy kakioa katakuwa kanachapwa na bibi.
Ule.
Wacha ukuwe sample.
Sawa.
Nitakuonyesha hii ndio sample.
Sawa.
Wewe na usipige kelele sawa? Hii ni sample ya kuonyesha Sleepy.
Wakenya haki ya mama. Wewe wacha.
Wewe.
Utachaibisa hapa ona.
Serengenge, huyu ndo mtu alileta hapa tenda.
Huyu ni kunyoroswa na bibi.
Kwani umeamua kutenda usingizi? Serengenge, surely speaking. Sasa huyu anajua nimemleta kwa hoteli sasa hii sasa si ni kama bar.
Sasa Hivi.
Hii ni saa ngapi? Mtu atakunywaje chai mahali pananuka pombe?
Sasa fanya hivi. Hii ni sample. Amechapwa na bibi, sio kupenda kwake.
Saidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Oh. Kwani unakunywaje maji na mko na msupa?
Serengenge. Twende unisaidie.
Wewe nyamaza, si nimekuambia customer wamekuja.
Sawa.
Unataka maji? Kwani unakunywaje? Kwani umekunywa chang'aa asubuhi?
Toka hapa wewe, huwezi kuja hapa hivi. Hii ni hoteli ya mtu.
Wewe wacha tu.
Hii ni hoteli ya mtu.
Serengenge, umeleta bibi yangu hapa jana. Huyu ni bibi yangu.
Wewe fanya hivi.
Toka hapa.
Wewe enda sasa, enda sasa.
Utanisaidia kupiga bibi?
Nitakuja.
Twende basi, twende.
Ngoja kwanza.
Oh, sawa.
Ojuto, pelekana na yeye nje.
Eh? Sawa.
And the next thing I hear.
Saizi umeanza kujifanya wewe ni mkali.
Saidie chai. Unawezaje, how can you bring somebody in the morning in this hotel to come with
Sasa wewe ongea lugha ya taifa, mimi sijuangi hiyo virugo naongea sasa.
si you know anatenda hapa vitu.
Wewe ni bure sana.
Umeamua kutenda pombe kwa hoteli. Eh?
Sasa tumekuja na nini mnaanza kuniongelesha nini hapa hivi?
Utasoma gazeti gani, Nairobi ama Standard? Mletee Nairobi and mimi Standard.
Hii Nairobi niko nayo ya last week.
Uko na hizo mbili?
Ile tuliokota pale nchi.
Utasoma mbili ama moja? Okay. Hii ni yangu, mpatie yake. Oh, you're welcome.
Haya, wacha ni wewe.
Unaweza kaa tu hapa.
Tufurahishe na hiyo. Sasa wewe. Huyu ulisema kuna tenda ya usingizi.
Unaweza kaa huko. Siwezi kaa hapa kila mtu.
Oh. Kwenda huko wewe.
Yes.
Sasa leo unajisikia sana.
Ile kikombe ingine iko wapi?
Kikombe gani? Ile imetoboka.
Hapana. Ile ya angalia hii sasa. Sasa hii ni nini ni kuniaibisha hapa?
Sasa wewe mpatie hiyo ingine atajisoti mbele wewe. Hata kujifanya tu kuchangia.
Other is no problem. Ni hizo zingine zimefungwa. Ni vile we are in a rush tukunywe hapa alafu tuendelee. Other Serengenge. Tunaharakisha alafu uende. Don't mind it. It is so bad.
Karani wanaume tuko na sisi.
Unaniaibisha wewe.
Kizungu ikiiza hapa ndio utagonga mwamba.
Mimi ndio
Wewe wacha nikuulize. Yaani kuna basungu baganga?
wazungu. Wazungu waganga wako wengi. Au kuona ule mwenye alikuwa ndege ya Malaysia?
Wako wapi? Sasa
Wewe uko nyuma aje? Ndio maana nilikwambia utafute TV.
iko hii TV iko na sita.
Ule mzungu mwenye alikuwa Malaysia mganga. Unajua wangwana kwa kizungu anaitwaje? The clever ones. Huyo mganga alikuwa anaita the clever ones. Mganga mpaka anaimba kanungo.
Wewe.
Kenyenge, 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 kenyenge.
Wewe unatutangaza sasa, wewe unatutangaza sasa.
For real, ilikuwa ni noma sana.
Sasa huyo mganga alikuwa na nini ya kuragura? Ile alikuwa na hiyo karabas.
Yake.
Kwenda ndetera.
Yeye alikuwa anaangalia vitu ndani ya microwave.
Akaulizwa ati atasema mahali ndege ilitoka. After amefanya uganga akakosa kujua mahali ndege iko, akaamua kujitetea. Ati wangwana the clever ones wamesema ati ndege iko na mafuta. Yaani ni kujitetea mbaya sana.
Lakini hiyo ndege imepotea.
Wewe ulisikia ati watu wanazusha ati mahali penye Uhuru alienda kulala akiwa retreat ati ni makosa?
Wapi?
Ile kitanda yenye alilalia ya nini?
Kwani ni ya pesa ngapi?
Okay, hii kitanda ndio Uhuru alilalia na unataka president aende kwa lodging yenye slippers inakatwa na makasi. Ati hizi ma lodging zenye slippers ni ya blue ingine ni ya red.
Ye, silver zilikuwa. Ama wanataka kuja alale Bangla.
Ati ndio to save wage bill. Unataka president akuja kule hapa Bangla, the next thing unasikia ati the president has gone for further medication in India.
Lakini anaweza kukuja. Pata medication.
Unataka kule hapa hapa atakula nini?
Wewe umeenda pata medication India.
Mimi ushainiona nikikula hapa.
Unafanyanga nini?
Gazeti linanileta, I pass time as we are going where we are going. Si ndio? Yes.
Sasa
I'm here to pass time. Unataka president aende aanze kulalia hizo matawe zinanikwa kwa mabati?
tatafuta mwito wewe naenda kukugunga. Unaniongeleza hapa hivyo hivyo kwani mkikunywa hii mnakuanga magonjwa?
Ah. Hiyo kitu imenikasirisha sana. Wengine tena nyinyi ndio watu wenye unajua tenda ya serikali bora uongeze jina digital hapo ndani imepita.
Haja.
Digital typewriters.
Sinasikia hapa naleta type hii yako.
Hata Othuol muadvice pia yeye aanze kupelekea serikali kuni, bora ongeze jina digital. Digital firewood.
Very good.
The digital government will buy.
Wewe kila siku utakuwa na sasa umemwaga mwaga maji kila mahali hapa. Wewe ni bure sana.
Mimi nakwambia, Baka nani?
Sasa Silivi. Nasikia Kaimanyi.
Kaimenyi.
Kaimanyi ako na sita gani?
Kaimenyi anataka watu wanataka resign. Mimi nakwambia ile wakati watu wanataka uresign, mimi nakwambia si Kaimenyi anaongeanga na English.
Why alisign?
Nakumbuka ile kizungu yake alikuwa anaongea naye wakati wa teacher strike. Iliisha. Mimi nakwambia aliongea Kiswahili. Kwanza Kiswahili ya Kimeri ya huko ndani. I'm not resigning. Sitoki. Sitoki. Akasema ati laptop ilipeanwa kwa kampuni inaitwa Oliver. Oh, umeiona laptop inaitwa Oliver?
Oliver. Sasa kuna itakuja inaitwa Sleepy. Hiyo hata iwezi work.
Mpaka mapasta wameamua kuingilia. Basi serikali ilete laptop moja hapa inaitwa Oliver na tulete olive oil na mupande mbegu. Tuchukue olive oil tumwagie hii Oliver, ma Oliver zitoke mingi sana.
Sasa mimi niko na sita moja.
Serikali imeamua haki ya nani? Shida yako ni gani?
Huyu kazini yangu Omosa ametoka nyumbani. Sasa unajua na mahali ya kulala nalala kwangu. Sasa jamaa kazi yake ni makanga. Huyu unajua kuna tofauti ya kondakta na makanga. Sasa kondakta ni wale wanaendanga na gari. Makanga ni hao wa kujaza gari kwa stage. Hao wanagonganga gari. Ye. Sasa huyu jamaa anafanya kiturai. Si tumelala na yeye.
Ukalala na mwanaume?
Ya, sasa unajua hakukuwa na mahali ya kulala. Tu haya.
Hey, una bahati huko Kenya.
Wacha.
Ingekuwa Uganda, ingekuwa saizi ningekuwa naenda ku
Wacha nikumalizie. Sasa ikafika masaa akafikiria anachasa gari. Wacha anichase. Akaninyorosa. Mimi nikamuuliza wewe Omosa unafanya nini? Kaniuliza tulia nakupatia chenji yako.
Alikupiga makofi usiku?
Alafu nikimuuliza ni nini mbaya akaniambia nyamaza nakupatia chenji yako.
Wewe uliteseka.
Niliumizwa sana. Hata waisi huyu umetoa wapi?
Mbona unataka kujua mengi?
Umejaribia Sobia na kuona. Finally umekunywa, mimi nakwambia churu si wewe. Acha nikwambie.
Now, shika hii. Shika hii. Shika hii.
Sasa unataka nizike zote ache namna gani?
Hilton ijefungwa. Ukule hapa hivi tumbo iniume. Hilton ijefungwa.
We ndakutafuta unafikiria sitakupata, utakuja ulipe.